The MCAs wote wako in bed with the county government, kwamba wameshindwa sasa kutetea, ukiona kuanzia kwa Fadhili, kuanzia kwa Muna, kuanzia kwa Sakwa, wameshindwa kusimama na haki za watu wao wenye waliwapigia kura. Kwa hivyo kwenye imeelekea sisi inafika mahali kwenye tunasema enough is enough. Tuko na mipangilio as a people, tuko na nguvu kama wananchi, na nguvu yenye tuko nao, tuko na haki ya kuandamana. Hiyo kuandamana hatutashindwa kuandamana, ama mama mtashindwa? Si tutaenda, tutaandamana, si tutafika kwa hizo ofisi, na tunapanga mkutano kubwa sana, na hii mkutano tutaipanga either hii weekend ama kuhusiana na mambo ya maji, na tuongee na ile mipangilio ndio tutakuja nayo, kama ni kuandamana, kama ni kwenda kotini, tuko na right ya kufanya petition, ya kwamba tunaweza petition and we will not we will, we don't trust the county assembly kwa kufanya petition. Either tutapeleka kwa Senate kwamba tunapinga hii mswada. Installation of meters zenye they are unfriendly, zinakimbia tu na upepo. Kwa majina naitwa Newton Estupa Kanga, General Secretary wa Nakuru County Tenants Association, na leo tumekutana hapa kwa sababu ya masuala ya maji. Maji imekuwa very expensive na imekuwa ni ngumu sana ya watu wetu kawaida kuweza kuafford maji. Na the constitution tukirudi, because hiyo constitution ndio inatuguide ya vile wananchi wanafaa wakae na vile NAWASCO inafaa ifanye kazi. Tuko in concern na vile NAWASCO inafanya operation yao as far as water is concerned na client company participation is concerned, ni kwamba wamechukua kwamba hao ni it's like a private company. NAWASCO is a company inafaa ikuwe non-profitable, si kampuni ya kutengeneza faida. Na the constitution ya Kenya imeongea very clear, imesema at Article 43 ya kwamba every Kenyan citizen has the right to access clean, safe and adequate water. Hakuna mahali imeongea kuhusu affordable water, ya kwamba Mkenya lazima atoe pesa ndiye atumie maji. That's why Mungu aliunda 80% ya world ni maji. So wakati sisi tunaanza kusukumwa na NAWASCO kwa sababu ya ile privilege hao wamepata ya kutusupplyia maji, tuna feel makosa, ambapo tuna feel kama as a people ile greed yenye imeingia kwa NAWASCO as a company ni greed yenye inabidi tubadilishe, kwamba either irudi kwa national government ama irudi kwa other institution rather than NAWASCO, kwa sababu hao ma managers umesikia wanaenda saa ingine vacation, wamespend over 40 million, na wakati unaenda huko so that you can access information, the constitution 2010 ime avail kwamba kuna access to information. Wakati unaenda pale ndio upate information ya vile tariffs zao wameongeza, wanaficha. Tulikuwa huko juzi tarehe I think tarehe 8 mwezi wa 9 na tuka hand over this letter, na tarehe 8 mwezi wa 9 hao ma managers wote walitoroka kwa ofisi because sisi tulikuwa tumeenda kupeleka representation ya hao watu wote wa Nakuru. Kwa nini bei ya maji imepanda? So that our people cannot pay school fees, our people cannot pay rent, our people cannot access basic commodities zenye tunafaa tukuwe nazo. So tulienda huko na unfortunate hao managers walitoroka. After tulikaa huko over 40 minutes ndo kulitokea na technical manager, na technical manager akasema the only answer angetupatia kwamba hawawezani kulingana na mamlaka yake, kulingana na nguvu ako nayo, hawezi kusuluhisha shida yenye tumeleta huko. So kama yeye hawezi na wengine wametoroka, ni nani atatusaidia? Tulihand a letter also to the governor kwa sababu kuna institution nayo WASREB ndio huwa wana control regulation ya bei yote ya maji. WASREB as an institution, WASREB pia makosa imefanyika hapo na inakuwa control under the Ministry of Water. Kwa hivyo hii mambo yote ina lie kwa back of the governor. Na tuambia governor yeye ni mama. Mama akose maji kwa nyumba. Ambapo sasa inafika mahali pia political unaona tulichoose wrong. Kama governor mwenyewe hawezi saidia wamama wenzake ku access maji, tunasema then one time ni reality. Ama one time ni reality. Tutamtoa tu na tutamobilize watu against the governor, against the system. Tulichagua MCA hapa. Hapa tumesimama panaitwa Manyani Makuti Kivumbini Ward. Na wakati tuko hapa tulichagua na MCA, tukachagua all the leadership yenye iko. Hatukukosa kupiga kura, lakini the MCAs wote wako in bed with the county government, kwamba wameshindwa sasa kutetea, ukiona kuanzia kwa Fadhili, kuanzia kwa Muna, kuanzia kwa Sakwa, wameshindwa kusimama na haki za watu wao wenye waliwapigia kura.
Kwa hivyo kwenye imeelekea sisi inafika mahali kwenye tunasema enough is enough. Tuko na mipangilio as a people, tuko na nguvu kama wananchi, na nguvu yenye tuko nao, tuko na haki ya kuandamana. Hiyo kuandamana hatutashindwa kuandamana, ama mama mtashindwa? Si tutaenda tutaandamana, si tutafika kwa hizo ofisi, na tunapanga mkutano kubwa sana, na hii mkutano tutaipanga either hii weekend ama kuhusiana na mambo ya maji, na tuongee na ile mipangilio ndio tutakuja nayo, kama ni kuandamana, kama ni kwenda kotini, tuko na right ya kufanya petition, ya kwamba tunaweza petition and we will not, we don't trust the county assembly kwa kufanya petition. Either tutapeleka kwa Senate kwamba tunapinga hii mswada. Installation of meters zenye they are unfriendly, zinakimbia tu na upepo. And secondly, there was no public participation. Wananchi hawakuhusishwa, hawaambiwi chochote kwa sababu wameona sisi ni wanyonge. Sisi ni wanyonge kweli? Sisi si wanyonge. Hatutakubali tena kutishwa na wale managers wachache na wale watu wachache wenye wanafanya kwa Nawasco. Mambo ya kudisconnect maji. Constitution imesema you have a right to water, excessive, safe and clean water. Na there's nobody mwenye anafaa akatiwe maji kwa sababu amekosa fedha. Maji should be accessible. Watu wetu wanakufa hapa, tunaanza kulizana usiku, alikufa akifanya nini? Ametoka shughuli zake usiku, amelemewa, anatafuta maji, alafu tunakuja tunapata alianguka. Kumbe mtu wetu alianguka because anaangalia kikombe hana maji, akijaribu kutafuta maji imekatwa. Sheria inasema ukitaka kukatia Mkenya maji, kama unataka kufanya repair, si ati amekosa pesa, you have no right kukatia mtu maji. Kama unataka kufanya repair, unampatia notice ya 3 days. Ukitaka kukata maji ya the whole estate, inatakana upatiane notice ya 2 weeks. They don't do that. Na hiyo information hiyo public, the client and the hao kama kampuni relationship hawataki kufinance na kupatia watu documentation ya kuonyesha relationship ile inafaa tufanye kazi. So wanaenda kinyume na wanazidi kufanya kinyume, na sasa saa hizi hatutakubali kulisha au mabwenyenye wakiwa kwa Nawasco as a company. Kwa hivyo kulingana na vile kuko tumekataa na tuko na mipangilio. Hii maji lazima irudi chini, si ni kweli? Si lazima irudi chini. Hii maji tutahakikisha imerudi chini, wapende wasipende, na wakicheza hizo mita tutang'oa zote. Watasema aje tunafanya incitement, lakini it's no incitement. Mtu akatie mimi maji, mtoto wangu akate akose maji, jirani yangu akufe usiku, pengine amekuja ametoka mambo yake usiku, ametumia vitu yake, amefika saa 8 ya usiku anasikia anatetemeka, anahitaji maji, anakosa maji, and then anakufa. Sisi tunakuja kuzika watu wetu kwa sababu are reckless, unconcerned Nawasco residents wanasema motto yao is enriching life, kuboresha maisha. Unaboresha aje maisha wakati unakatia watu wetu maji? Tuko na hasira na hatutakubali tena, na itakuwa ujinga, na tumesema hivi, itakuwa ujinga mimi kama baba, hawa kama mama, ati tunapita na tunaona maji kwa hapa chini na tunakosa kutumia. Tutatumia hiyo maji, tutatafuta mandoo kweli, si tutatumia maji. Either watusikize, the constitution imesema we have a right to boycott. Na kuboycott tunakataa kulipa, tunakataa kufanya kila kitu, iko under article 1 ya katiba yenye sisi kama wananchi, kama MCA tusikizi, kama governor tusikizi, tunaichukua sheria mkononi wetu kwa sababu sisi ndo tuko na nguvu kama wananchi na tuko na haki ya kuboycott yenye hatutalipa, hatutafanya chochote mpaka Nawasco company watusikize, na wasipotusikiza hivyo tutafanya maji iko chini. Tutatumia ama tutatumia? Tutatumia. Kwa hivyo hivyo ndo venye kuko, na mimi wacha nimalizie kwa saa hizi, lakini we are going back to their offices. Si walitoroka? Kama wanajipenda na kama wanataka Nawasco exist, wakuje tuongee. Hatuna vita nao, lakini vita iko kama wataendelea kutudhulumu. Tutafika huko na bei ya maji lazima warudishe chini. Na hiyo ma public participation wanayofanya ya wakora, chlorine mpaka wa leo haijaishuka bei. Chlorine is the same chlorine, bei ya chlorine is the same. Wanatupandishia maji kwa sababu gani? Hizi public participation wanafanya, wanaleta, wanaenda mabwenyenye, wanakutana huko mbalimbali and then wanapitisha vitu na masignatures. Hizo public participation hazitawasaidia. The constitution under article 174 inasema vizuri sana, uamuzi inafaa itoke kwa wale watu wenye wako affected na hiyo maneno. Sasa kama sisi hatutapatiwa fursa ya kufanya uamuzi, And then hao watu wamulie tayari wanaenda kinyume na katiba. Kwa hivyo penye imefika, sisi tutapigana na lazima bei ya maji irudi chini, na kama haitarudi tutatumia njia ya kuboycott, njia ya kuandamana mpaka watusikize. Sisi hatuogopi tear gas na hatuna vita na polisi, lakini tutawaambia tu kweli, tunapigania tu haki yetu kama Wakenya, na kama kupigania haki ni makosa, then we have no Kenya, we have no people, we have no leadership. Tuko peke yetu, na kama tuko peke yetu, basi wacha tufanye vile tunataka. Ya hapo ndo tumefika, wacha niachie hapo. Tungeomba hata kesho bumps ziwekwe hapo, ndo wale vijana wetu na wengine wanaweza ku slow down. Estate ziko hapo, watu wetu wanakaa hapo, wana slow down kidogo, watoto wanaenda shule, kuna manursery schools mingi hapo, wanaweza ku slow down ndo watoto wetu waweze kupita, ili kwamba hizi maajali zisifanyike tena. Hata hiyo mambo ya barabara umefanya vizuri kuuliza. Hii barabara ilitengenezwa na our MP David Gikaria, na it is very unfortunate kwa sababu barabara ilitengenezwa na haina safety, imetuletea watu wetu shida hapa, ma accident kila wakati. Barabara ndio alitengeneza vizuri, lakini tunaomba, hatujampelekea hiyo malalamishi, lakini sasa ni malalamishi yenye tumeipata kwa ground. Tutakuja kwa ofisi kwamba tuongee na MP wetu atuwekee hizi bumps na it's an immediate, inatakana ifanyike kama ni emergency, kwa sababu tukizubaa mtoto wetu mmoja atapotea, mzee wetu mmoja atapotea, na tutaki kufanya matanga kwa sababu ya barabara kujengwa kwa njia yenye haistahili. Kwa hivyo hiyo, kama atatusikia, tafadhali tungeomba hata kesho bumps ziwekwe hapo, ndo wale vijana wetu na wengine wanaweza ku slow down. Estate ziko hapo, watu wetu wanakaa hapo, wana slow down kidogo, watoto wanaenda shule, kuna manursery schools mingi hapo, wanaweza ku slow down ndo watoto wetu waweze kupita, ili kwamba hizi maajali zisifanyike tena.
Sawa, sawa.
Jambo la mwisho ni one term.
Kidogo kidogo nikuongeze ingine. Angalia, wanasema habari ya sewage. Hii ni sewage kwenda hivi mpaka kwa ile miti. Tumemaliza si mwezi ama miezi 2 maji ikikuja hivi. Ungeongelea hiyo kidogo, nikuongezee hiyo.
Nimekata. Kuna concern hapa ya sewage.
Hii si ndio hii?
Sewage, kuna pesa yenye wanajaribu kuweka na Wasco ya sewage, wanajifanya wametoa standing charge, ni kama wanachukua na hii mkono na wanarudisha na hii mkono, lakini hii mkono inachukua zaidi. Sewage za huku kote kumeblock, sewage system imeblock. Watu wetu unaangalia mahali pa kukanyanga kwa sababu ya sewage. Kama hapa hii mahali pamekaa over ania pakiwa tuna shida ya maji kila saa, ma sewage, watoto wetu wanakanyanga, wanacheza. Najua watoto watawakataza, mtoto tu unampata anachezea hapo, na hiyo kitu health wise ni mbaya. Kwa hivyo tungeomba kwamba waajibike, waajibike, na hizo ndo among the complaints zenye tutaleta kwa ofisi yao huko juu.